Kwanza nimepokea meseji nzuri sana leo kutoka kwa dada ambaye anasema amepita Wadada Center, sasa hivi ameajiriwa serikalini. Kwa kweli nimetamani nijue ilikuwaje kuwaje mpaka akafika kwenye ajira za serikali, lakini nimependa kwamba amekuwa na shukurani, ametukumbuka kwamba alianzia hapa, sisi ndio tuliomfanya akutane na bosi wake ambaye alikuwa ni bosi mzuri sana, wameishi vizuri. Nimeiweka kwenye nafikiri kwenye peji yetu ya Wadada Center hiyo post. Dada anatoa ushuhuda wake, amefika, ametoka Wadada Center, alienda kazini, amepata bosi mzuri, sasa hivi amepata ajira za serikali. Very good. Nachotaka kukazia tu ni kwamba wanawake, usisubiri kupata ajira nzuri. Hii ajira ya serikali isingemfuata nyumbani. Najua kuna namna unapokutana na watu, wale watu ni mtaji, wale watu kuna namna ambavyo Mungu anafanya yale mahusiano, zile network zinakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwanza bosi mwenyewe kamnunulia tu iPhone 12. Yani kuna watu wana mioyo yao. Kuna dada mwingine alifika tu kwa bosi akapewa milioni 2, alikuwa na shida ya milioni 2. Mabosi wakampa, wakatuambia tutafutie dada mwingine, huyo alikuwa na malengo yake, sisi tumemsaidia. So you never know, usikae tu nyumbani unasema hai, hiyo kazi gani hiyo unayoidharau, hiyo ndio hiyo hiyo itakayokutoa. Huwezi kujua hiyo hiyo ndio baraka zako zilipo. Kama Yusufu, Yusufu aliuzwa kaenda utumwani, kumbe kule kule ndio kulikuwa na hatima yake. Mwisho amekuja kuwa waziri mkuu. Namzungumzia Yusufu wa kwenye Biblia kwa wale ambao wanajua hiyo story. So usikae tu unalalamika. Ni story nzuri sana ya kuhamasisha mwanamke ambaye ana changamoto za ajira, mtaji, biashara. Changamka, chukua fursa zilizopo. Kwa hiyo karibuni sana Wadada Center, na dada ambaye umenitumia hiyo message, basi ukaribie uje utuambie, tuletee ushuhuda, ilikuwaje, sasa hivi uko serikalini wapi, lakini ilikuwaje kuwaje mpaka ukafika. Ni kitu kizuri, yani kimenifanya niwe curious kutaka kujua.